Kuna msemo kwenye Zaburi unasema nini?
Shosti.
Unasema waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu na kikombe changu kinatiririka. I know you know that Zaburi, right? Hebu sasa turudi kidogo, nishare mimi knowledge ninayoijua, na kuna kitu kimenifikirisha sana, then nataka nishare na wewe, sawa? Hususan kwenye neno la kikombe changu kinatiririka. One day nilikuwa naangalia video ya huyu kaka alikuwa anaelezea Zaburi, kipindi ambacho Zaburi ilivyoandikwa. Zaburi imeandikwa kipindi ambacho kulikuwa na wafalme. Wafalme walikuwa wakiandaa sherehe. Ukialikwa kwenye sherehe ya mfalme, alafu mfalme akasema kikombe cha yule mtu kitiririke, kwamba kisikaukiwe, right? And wherever it is, kuna mfalme ukiwa favored na mfalme, umealikwa na mfalme akawa favored. Kama sasa hivi walipo kwenye ikulu, then rais akawa favored wako, akawa ana command wale wahudumu wako kwamba jamani, yule mtu chupa naniliu kikombe chake kisiwe dry. Kwa nini? That's the king favors. Sasa kwa nini ninataka tuongee kikombe kinatiririka? Kikombe kinatiririka kwenye tafsiri ya Biblia inamaanisha kikombe chako kina baraka, right? Sasa turudi kwenye mimi nilivyo nidadavua, right? Kikombe ni kama roho yetu, I mean, sorry, moyo wetu, right? Sasa kama tunataka mfalme aandae meza mbele ya watesi wetu na kikombe chetu kimiminike, inamaanisha baraka zake zimiminike. Tunarudi sasa, tunawezaje kukidivert hicho kikombe? Yani how do we prepare that cup ili tupate hizo baraka zake? Tuna prepare hiyo cup kama ambayo ni kama ni moyo, kwa sababu moyo ndio unaojazwa nafsi ya Roho Mtakatifu, right? Right? Yani Roho Mtakatifu anatujaza ili tuweze kupata communication ya moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, right? Sasa unawezaje kualikwa kwenye meza iandaliwe na kikombe chako kiwe poured, like kimiminiwe hizo baraka, akati kikombe chako kimejaa vitu ambavyo havifai kuongezewa, right? Let's say kikombe chako ni kama hichi hapa. Let's say our heart is this way, right? Hichi ni kikombe, right? Kwenye hichi kikombe umeweka uji, right? And mtu ambaye anataka kukuwekea kitu ambacho unakipenda, let's say unapenda juice, unatamani juice, how can I pour the juice inside of this cup kama bado hichi kikombe kina uji? Think about this. That less thinking kwamba kama tunataka vikombe vyetu vitiririke na baraka ya Mwenyezi Mungu, inamaanisha we have to pour uji ili kiwe clean, ili Mungu atuwekee juice. Tunatakiwa tusamehe, tunatakiwa tuamini, tunatakiwa tuwe na roho iliyopondeka, wanasema hivyo. Tunatakiwa tutakase kikombe ili tuweze kujaziwa na Mwenyezi Mungu. Kikombe ni kama moyo wako, tunabidi tuutakase moyo wetu ili Mwenyezi Mungu aweke baraka zake. Inabidi tusamehe wote, kama uji unaumwaga, inabidi tusamehe ili Mwenyezi Mungu apate nafasi ya kuweka baraka zetu. Inabidi tumuamini Mwenyezi Mungu, right? Inabidi tu whatever it is, we have to be clean in our heart, that means in our cup, ili Mungu akitiririshe kikombe chake. Does that make sense to you? Kwa sababu ukifikiria kwamba if tunataka baraka za Mwenyezi Mungu while our cup is not clean, we need somebody to pour something in our cup and our cup it has something else, hawezi kutuwekea kwa sababu walichonacho ni kitu tunachokitaka, na kitu kilichojaa kwenye hichi kikombe ambacho ni mioyo yetu ni kitu ambacho tunatakiwa tukitoe. So in order to get that baraka, let's clean our cup ili Mungu aweke kikombe chake kitiririke, akijazie hizo baraka, hizo neema, hayo matamanio tulionayo, ili kikombe chetu kitiririke. Kila la heri mpendwa. What do you think?